Mwandagasya.
Mwalimu kama mwalimu wa neno la Mungu, vipi?
Ndiyo. Ah, safi.
Kuna usalama huko?
Usalama upo bwana.
Usalama upo?
Usalama upo.
Ah, bandari yetu ipo pia.
Nini?
Sasa Mwakilembe, wanasema Waswahili ya kwamba vita havinaga mwenyewe.
Mhm.
Kuna msemo wanasema Waswahili ya kwamba hata uwe mbabe vipi,
Mhm.
hata uwe mbabe vipi,
Yeah.
hakunaga mbabe duniani. Na mkate kwa chai au na ujanja.
Kwa nini?
Mimi ni nani leo Mwakilembe?
Mhm.
Ningetamani sana sana Mwakilembe vita vingeisha jana.
Mm.
Ningetamani sana Mwakilembe mwaka jana ule mkataba wa amani ule wa mwezi wa 5 wangeusaini kati ya Urusi na Ukraini, wakamaliza tofauti zao, kwa sababu wao ni ndugu, tena ndugu wa damu.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Japo kauli ya mwisho ya Vladimir Putin juzi amesema ZELENSKY sio Myahudi.
Ni mnani?
Amesema ZELENSKY yule sio Myahudi, yule ni muhuni tu, kwa sababu hamnaga Wayahudi wa michongo michongo kama ZELENSKY.
Mhm.
Amesema anashangaa sana kuona ushoga unafundishwa mpaka makanisani. Leo nimebahatika Mwakilembe kuongea na dadangu mmoja
Mhm.
kutoka huko Sweden.
Mm. Mhm.
Ameniambia kwamba unaweza ukaenda Jumapili kanisani huku Ulaya ukakuta anayefundisha neno la Mungu ni shoga.
Aise.
Amesema nyie huko hamfahamu kinachoendelea, lakini sisi huku tunaona kila kitu. Unauliza kule Ulaya mnaga eti hili kanisa la Assemblies of God? Hakuna. Hiyo ni Pentecostal? Hakuna. Kule ukuta ukiona msalaba jua hiyo ni kanisa.
Ndio.
Sasa nakwambia ya kwamba ushoga umechachamaa vibaya mno.
Mhm.
Ushoga ni hatari huko, kwani umetapakaa Ulaya nzima. Sasa naniambia wakati mwingine unaweza kaenda kanisani,
Aha.
unajifanya wewe unampenda Mwenyezi Mungu, aende kanisani, unatoka kanisani unashangaa anayehubiri neno la Mungu ni shoga. Unashangaa kwenye makanisa bendera za mashoga zimebandikwa. Hiyo Mwakilembe ni Ulaya.
Aha.
Lakini hayo yote pia hata Afrika atakuja tu. Usio kashangaa siku moja kanisani anahubiri mtu ambaye ni shoga. Ni mambo ya kawaida mno kwa upande wa Ulaya.
Kweli.
Sasa jamii imeshaharibika, jamii inaendelea kuharibika, lakini anayeharibu ni mwanadamu. Sasa ndugu yetu, duniani uwanja wa vita,
Mhm.
lakini ni amani, amani kama mbinguni, kama anasema Santiago, kwa maana kwamba amani iko mbinguni tu,
Sasa
ila duniani wa
mbona nimesikia ndugu yako Marekani anasema hawa askari ambao wamekufa huko vitani ni Marekani.
nani huyo?
Anasema hawa askari waliokufa huko vitani ni sehemu ya vita tu. Yaani ameongea simple kama vile nguruwe tu walipelekwa kule kunini.
Mwakilembe, mbona unapenda sana kunikatisha?
Sasa nakukatisha haya, nimekwambia pole pole pole.
Mbona unapenda kunikatisha?
Endelea.
Kwa nini unapenda kunikatisha?
Na haya, twende, twende.
Kwani mimi si nilikuwa naelekea huko?
Na haya, twende, twende baba, nimekosa.
Sasa usinimalize, wanasema Waswahili Mwakilembe. Wanasema Waswahili hivi. Tafadhali bwana, tafadhali. Usichambe kabla sijamaliza kunya. Nini bwana?
Sawa, tuendelee, endelea. Ungetumia hata staha kidogo da.
Star au nini? Yaani sio star gani? Sina star mimi.
Haya, basi tafsida wanasema ungetumia hata tafsida kidogo.
Wanasema Waswahili. Nimekosa kwani mimi ndo nimesema?
Haya, haya, sawa, Waswahili tumekubaliana nao.
Sasa usinichambe bwana.
Haya.
Kabla sijamaliza.
Haya.
Sasa kwani wanajeshi ni wanyama?
Wanajeshi ni watu.
Amesemaje Marekani? Rudia tena, amesemaje?
Marekani amesema hao wanajeshi waliokufa huko Ukraine huko, kwa sababu Putin tunaona ndani ya mwezi huu mmoja tunafikiri wanajeshi zaidi ya 9,000 ameua huko. Lakini sasa Marekani amesema hiyo ni sehemu tu ya vita. Yaani hakijamsumbua Marekani, ni sehemu tu ya vita. Kwa hiyo watu waache kulialia, watu waache kusema sijui watu wanakufa na nini. Ndio kazi, wala si mandazi.
Anayelialia ni nani?
Sasa unajua watu huko wanalalamika, watu wanakufa, oh Putin anaua watu sijui nini. Hivyo.
Mwakilembe, Marekani vita kwake vina faida. Mwanajeshi wanasema anasaini vita, sijui ni kweli kama sio kweli. Mwanajeshi akiwa vitani achukuliwi kama binadamu, Mwakilembe, fahamu hilo.
Ndio.
Mwanajeshi akiwa vitani achukuliwi kama binadamu, Mwakilembe, fahamu hilo. Ndio maana mwanajeshi akiwa vitani anaweza akafanya jambo lolote lile, anaweza akafanya, fahamu hilo. Sasa tangu historia ya dunia ianze, vita vingi sana vimepigana hapa katikati, vingi sana. Vingi sana. Na tangu historia ya dunia ianze, binadamu anaonekana anapenda vurugu sana. Kwani Mwakilembe, Marekani ameanza leo vita?
Hapana.
Amepigana vita vingi sana, si ndio?
Ndio.
Amevamia mataifa mengi sana, si ndio? Kwa unapoona kwamba wanajeshi wanakufa, yeye Marekani achukulii kama watu. Anawachukulia kama wazalendo.
Du.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hizo wanaokufa huko nchini Ukraine, wale ni wazalendo. Ni mashujaa wale. Kwa hiyo huwa mara nyingi Mwakilembe hawachukulii kama raia. Wasema hawa ni mashujaa wetu. Swala kama wanakufa hilo nalifahamu wewe. Hata wazazi wao watapoozwa tu kwamba ni mashujaa wetu wamekufa. Watapewa hela kidogo, watapewa vishikwambi kidogo, watahakikishiwa usalama kidogo na nini na nini. Lakini mwanajeshi anapoingia vitani akifa, anaitwa yeye ni mzalendo wa kweli. Sasa inategemea pia Mwakilembe, kwa sababu wakati mwingine wafe ni wafe kwa sababu wasife sife ovyo ovyo tu. Kwa sababu ukiangalia mwisho wa siku Iraki wamekufa wangapi? Wengi sana. Syria wamekufa wangapi? Wengi sana. Afghanistan wamekufa wengi sana. So Marekani taifa la kishetani, hawachukuliwi wanajeshi kama watu, kama wanyama, kwa wakifa ni sawa. Baba sema hivi Marekani ya kwamba wanajeshi wote ambao wamekufa kipindi hiki cha juzi juzi, maana ni wengi 7,000. Ni wengi sana 7,000. Wengi wamekufa Zaporizhzhia. Wanajeshi wengi ambao wamefia Zaporizhzhia. Kwa hivi majuzi, hiyo ni sehemu ya vita. Hiyo ni sehemu ya nini? Ya vita. Kwa acha kulalamika kwamba wao wamekufa, ni sehemu ya vita Mwakilembe. Kwa hiyo Mwakilembe, kwani wewe unataka kuwa mwanajeshi?
Mimi? We. Sasa kama unakufa hapo naambiwa sehemu ya vita. Mimi nataka kuwa mwanajeshi wa jeshi la nchi yangu bwana.
Mwakilembe, Vladimir Putin ameshinda vita.
Okay.
Taarifa ambayo nazokupa mimi hapa ni kwamba ameshinda vita.